Kwanza kama mtakumbuka, mlisikia kwamba eneo la kwanza kuvamiwa ni Ubungo. Ubungo ni sehemu ya tarafa ya Magomeni. Kwa hiyo eneo la Magomeni limeathirika sana. Kama tunavyoona kuna hizi sheli zilichomwa moto, lakini pia magari ambayo yalienda kupata huduma kwenye sheli, either parking ama kupata huduma ya service, nayo yalipata athari ya kuchomwa moto. Magari ni mengi katika sheli mbalimbali. Tuna sheli ya Rupees, lakini pia tuna sheli za Leki, nazo pia zimechomwa moto katika eneo hili. Lakini vile vile tuna sheli ya Puma. Ukiacha hizo sheli, tuna ofisi za serikali za mitaa. Tumeona ofisi mbalimbali za serikali za mitaa nazo zimechomwa moto. Vituo vyetu vya polisi almost zaidi ya vituo 15 katika tarafa ya Magomeni navyo vimechomwa moto. Lakini pia ofisi za serikali za mitaa zimechomwa moto, ambapo kwa sasa wananchi wamekuwa wakipata ugumu katika kupata huduma. Kwa mfano kama hapa tulipo mtaa wa Stopover, watu wanatoka kwenye mtaa ambayo imechomwa moto kuja kupata huduma kwenye ofisi ambazo si za mitaa yao. Lakini pia wananchi wamekuwa wakisumbuka. Ukiacha hiyo, kuna hiyo miendo kasi. Nadhani wote tumeshuhudia na wote tumeona athari zake kwamba zimechomwa moto, usafiri na huduma zimesimama. Matokeo yake ni ugumu katika kupata usafiri wa kwenda mjini. Ila pia tunaishukuru serikali yetu kwa kuamua kwamba wenye magari wajitolee waweze kusafirisha abiria kwenda mjini na sehemu mbalimbali nje ya mji kama ilivyokuwa awali inafanyika. Kubwa ni wasi wananchi, tunapopata shida, tunapopata tatizo, ni bora tutumie kwanza njia ya majadiliano kuliko njia ya uchomaji vitu, kwa sababu aathiriki mmoja, wanaoathirika ni wengi. Tumeona kama sasa hivi kilichotokea, wengi wameathirika na bado athari zinaendelea kuwepo.
Tupo hapa tunaona waandamanaji barabarani wanapita, tukajua labda ni waandamanaji ambao wanapita. Baada ya hapo tukaona kuna kundi la vijana wameingia, wakaanza kuvunja frame za nje. Walipokuwa wanavunja kule frame za nje, tukajua labda ataishia kule barabarani. Baadaye wakaja wakawa wamevamia vijana. Akavamia kijana wa kwanza akaingia, akaanza kubeba vinywaji ndani.
Baada ya kufika hapo, walivamia sehemu ya chakula na kuchukua kila kitu. Walivamia sehemu ya kaunta pia nako walibeba kila kilichokuwepo mpaka mafriji, walibeba TV zote kama unavyoona, wameacha mapengo wazi. Hii ni sehemu ya chakula pia walibeba kila kitu, wakachukua spika zote, sound, yani mziki mzima ule, wameacha machuma tu kama hayo. Kaendelea kung'oa spika pale, kunakuwa kuna hizi mashine za kamari pia wakavunja vunja, pika wakavunja, wakatoa pesa zote. Hapa ni sehemu ya system sound, waling'oa kila kitu wakaondoka nacho. Pale kwa kuna taa wameng'oa zote, wameondoka nazo. Hii ni kaunta sasa, hii ni kaunta yetu, kaunta kubwa ambao walichukua kila kilichokuwepo. Thamani ya mali waliochukua ndani ya hili jengo inafika milioni 120, ikiwa sound system, music, taa za disco light, TV zilikuwa kama 15. Hili tukio la kihalifu, kwa sababu sikuona kama kwa kuna waandamanaji, kwa sababu nimeona ni matukio ya kihalifu tu ambayo yaliendelea kila sehemu na kila pembe ya mji. Lakini si mimi kama mimi sikuathirika peke yangu, waliathirika watu wengi ndani ya Manzese. Lakini kila tukiona sura tunaona ni mapanga, visu, majambia, tunatishwa na masururu ambayo yamechomwa msumari chuma kwa chuma, yanang'oa, yanavunja makufuli. Kwa hiyo tulikosa amani pia. Hata nilipofika nilishindwa kutetea mali yangu kwa sababu nilikuwa sina silaha na wala sikujipanga kwa chochote. Walitoa amani ilitoweka na watu hawajawahi kuona vitu kama hivi vya maandamano yanayoandamana na wahalifu.
Imeniathiri sana kiuchumi kwa sababu riziki zangu nazipata sehemu kama hii. Sasa kwa kipindi kama hiki, uelewe kama hivi sasa hivi naanzia wapi, nitaishi vipi, na mimi na majukumu ya kifamilia.
Mimi nimetoka kupiga kura, tunarudi kukaa hapa, tuko na wateja kama wawili hivi. Shangaa watu wakawa wanakuja kundi kubwa kwao, wakazani nyie sisi tunaandamana, nyinyi mnafanya biashara. Kwa hiyo walikuja na virungu vinini, kwa hiyo mimi nifanyaje? Niwakimbia. Na tuko nao wakawa wamekimbia. Kuja narudi nakuta wamenisafisha. Wamechukua vinywaji, wamepasua pasua hapa vitu. Yaani hasara kama milioni 6 kama laki 8 hivi. Umeona? Walichukua vinywaji vyote vya pale. Waondoka na friji. Na tuna mikopo benki, sijui nalipaje. Mtaji umeshachukuliwa wote. Tuna watoto wanataka kula kila kitu. Kama hata tumpata hata mmoja ningekuwa nateseka hivi, tungemripoti polisi. Lakini hata mmoja bado tunamjua.
Kwa hapa hakuna mmoja hata mmoja aliyetambulika kwa sababu sio wakazi wa hapa. Nafikiri wangekuwa wakazi wa hapa wangetambulika. Walitishia amani, walikuwa na visu Walikuwa na mapanga kwa sababu walimtishia mlinzi wetu hapa akiwa alikuwa anajaribu kujitetea, wakamtishia kisu.
Nikaa nimeibiwa vitu kwenye biashara yangu ambayo ilikuwa ni TV mbili, generator, waliiba pia mashine za mziki na vifaa vingine, viti, meza. Kwa mtizamo wangu, waliofanya matendo haya ya kuiba vitu ni wahuni, kwa sababu mtu ambao una akili zako timamu na ambao unaelewa nini maana ya mali, huwezi kufanya matendo ya kumuibia mwenzio au mfanyabiashara, ukijua kwamba yeye ameajiri watu ambao wanafanya kazi na hiyo ni sehemu ambayo anapata kipato cha kila siku kwa ajili ya kuendesha maisha. So mtu ambaye ana akili zake timamu hawezi kufanya matendo ya wizi au uvamizi. Kwa hiyo kwa mtizamo wangu, waliofanya hivyo vitendo ni watu ambao ni wahuni.
Hao walikuja ni wahalifu, sio waandamanaji, kwa sababu ni watu ambao ni vijana ambao ni wahuni, wahuni kabisa. Kwa sababu mimi naamini kama walikuwa wanaandamana, kwa nini waje tena watutetee sisi sasa njaa? Maana ya maandamano si tuwe na amani, si kama kuna shida ionekane. Kama walikuwa wanaona kuna matatizo, basi maelezo yamezidi zaidi.
Mpaka saa hizi tuko nyumbani, hatujui tunafanyaje, hatuna kazi ya kufanya, yani hatuelewi.